Nafasi ya wazazi katika malezi juu ya watoto wao. Lakini nafasi ya mwanzo ya kulea watoto wetu huwa ni pale ambapo ikhtiyari zauji au zauja, kuchagua mume au kuchagua mke. Mmoja katika wanazuoni katika masalaf ridwanullah alayhi, alim min ulama as-salaf, kaijiwa na mtu akamwambia, alimni kaifa urabbi ibni, nifundishe jinsi gani ya kumlea mtoto wangu. Yule alim akamwambia, kam umruhu, huyu mtoto ambaye unataka mimi nikufundishe jinsi gani ya kumlea, hebu niambie umri wake ni umri wa namna gani? Qala 7 ashhur. Alhamdulillah, sasa hivi ana miezi 7, kafikisha umri wa miaka 7. Qala laqad taakharta kathira, mbona umechelewa sana, mbona umechelewa kumlea mwanao, kwa nini? Akamwambia, fa inna tarbiyata aulad, hakika malezi ya watoto bi ikhtiyari ummi, ni kuanza kuchagua mama kwanza kabla ya kuangalia utamlea vipi mtoto. Na sio mama tu, na kuangalia kijana gani au mwanamume gani ambaye anapaswa kumuoa binti yako au dada yako. Nani ambaye anapaswa kumuoa dada yako au binti yako? Kuna kauli mashuhuri ya Hasan al-Basri rahimahullah. Jaa rajulun ila Hasan Basri, mtu mmoja alikuja kwa Hasan Basri akamwambia, inna li bunayya, mimi na binti changu, wa innaha tukhtab, zinakuja posa hivi sasa zinaingia ndani, famimman uzawijuha, nimuozeshe kwa nani binti yangu? Amekwenda kwa mwanachuoni kutaka amshauri nani ambaye anayepaswa kumwoa binti yake. Faqala zawijha mimman yattaqillah, muozeshe yule ambaye ana hofu baina yake na Mola wake, muozeshe katika hilo jambo. Fa in ahabbaha, ikitokea baada ya kumuoza akampenda, akramaha, atamfanyia ikramu iliyokuwa kubwa mno. Kwa nini? Mwanamume ana hofu baina yake na Mola wake. Bahati mbaya sana, wazazi leo hawaangalii wanamuozesha nani, wanachokiangalia ana kazi gani, wanachokiangalia anamiliki nini. Lakini wanazuoni wanaona tumuozeshe mtu ambaye anamcha Allah. Ikitokea akampenda, basi kule kumpenda kwake atamfanyia ikramu, hatomdhulumu. Wa in abghadhaha, ikitokea fitna baina yao ikawepo, lam yadhlimuha, hawezi kumdhulumu. Haya ndiyo ambayo mimi na wewe kabla hatujaingia kwenye mahusiano ya ndoa, ndani ya ndoa tuangalie tunamuoa nani. Na wale ambao dada zangu waangalie wanaolewa na kina nani, na ni uharamu na khiana kubwa na dhulma kwa wazazi kuwaozesha mabinti zao kwa mtu ambaye hastahiki Kuolewa naye. Ndugu zangu, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu twamjua kwa uadilifu wake aliokuwa nao. Umar, jaa rajulun ila Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, mtu mmoja amekuja kwa Umar. Umar ndo khalifa hapo, yashku ilayhi huququ ibni, anakuja kumshtakia Umar, khalifa ambaye Umar sifa ya uadilifu alokuwa nayo mpaka tazkia ameipata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Manaqib ya Umar, kaja mtu anamshtakia mwanaye nini? Jinsi mtoto anavyomfanyia ubaya mzazi wake. Fahadhara Umar alwalad, Umar, mleteni mtoto. Alivyoletwa mtoto, Umar akamwelezea, kwa nini unamdhulumu baba yako, humfanyii insafu, ihsani, wakati Allah amehimiza mtoto amfanyie wema mzazi wake. Kwa nini wewe unakwenda kinyume na Qur'ani? Baba amekaa hapa, mtoto amekaa hapa. Umar anamkaribia mtoto, kisha anamwambia mtoto, kwa nini unayafanya haya? Faqala alwalad, mtoto anamwambia, utanipa ruksa ya Amira almu'minin niweze kukwambia jambo katika yale ambayo madai na shutuma zinazoelekezwa kwangu mimi. Akaambia sema. Faqala alwalad, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, alaysa lilwalad huququ ala abihi, je, mtoto hana haki kwa baba yake? Faqala bala, naam, ana haki. Qala fama hiya ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, nifahamishe mimi nini haki haswa ya mtoto kwa baba yake. Baba anastahili amfanyie nini mzazi wake, mwanaye? Faqala Umar radhiyallahu anhu, yantaqiya ummahu, haki ya kwanza ya mtoto amchagulie mwanaye mama aliyekuwa mcha Mungu mwema, haki ya kwanza. Wa yuhsin ismuhu, vile vile amuite mtoto wake jina lilokuwa zuri. Ndio yale alikuwa anazungumza Sheikh wangu Hassan, amchagulie haki ya baba kumchagulia mwanaye jina lilokuwa zuri. Wa yuallimuhu alkitabu wa sunna, amfundishe mtoto wake Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya leo wazazi wengi wako tayari leo kuweka fedha, kwenda kuweka hati za nyumba benki, apate pesa ampeleke mwanaye kwenda kusoma sekula, lakini sio kuwekeza kwa mtoto kwa ajili ya kusoma kitabu cha Allah. Utampata wapi leo mtoto atakayeweza kuombea dua mbele ya Allah kama hukumwandaa leo? Qala alwalad, sikia jibu la mtoto akimwambia Umar bin Khattab, ya amira almu'minin, inna abi, hakika baba yangu mimi, lam yaf'alu shay'an min dhalik, babangu hajafanya chochote katika haki hizo ambazo wewe ulizokuwa umezitaja. Ama ummi, ama mama yangu, fa innaha kanat mamluka lilmajusi, Mama yangu alikuwa kwanza sio Muislamu, ni mfanyakazi wa Majusi. Majusi ni hawa waliokuwa wakiabudu moto. Baba yangu kaenda kumtafuta mama yangu huko, kijakazi wa Majusi. Hilo la kwanza, hakunichagulia mama aliyekuwa mwema. Moja. Mbili, wakad samani juala, baba yangu mimi ameniita funza, mdudu. Kaangalia majina yote akaona jina linalonifaa mimi kuniita mifunza. La tatu katika yale aliyofanya baba, walam yuallimuni min kitabi harfan wahida, hakuwahi hata siku moja kuniambia mwanangu, hii ni herufi moja miongoni mwa herufi za Qur'ani. Hakuweza kuniambia hata hizi hurufu alhijaia, hajawahi katika maisha yake. Omar akamgeukia yule mzazi akamwambia, wewe umekuja kumshtakia mtoto anakuvurugia haki yake, haki yako, lakini wewe ndio mtu wa kwanza kuwa mbaya, umevunja heshima ya mwanao. Kwa hiyo sisi tunapoangalia malezi yanaanzia huko nyuma, tunaandaa vipi wale ambao wataokuwa ni watu waliokuwa wema. Ndiyo maana kuna kauli, idha aradta zawaj, unapotaka kuoa, fala tabhathu nisa, usitafute wanawake. Unapotaka kuoa usitafute wanawake, walakin ibhathu rijal, tafuta wanaume. Maana yake ni wanasema wanazuoni, fa fi buyuti rijal tajidu nisa, katika majumba ya wanamume ndio utapata mama aliyekuwa bora. Sisi tunachaguana pengine tukiwa kwenye university, makoleji, barabarani kule, unamwona binti anapita, asema alhamdulillah, huyu binti mimi nataka kumuoa. Wanazuoni wanasema ukitaka kuoa hasa katika mtaa wako, mtaa wa pili, angalia bana, katika nyumba ya Sheikh Songoro pale, huyu Sheikh Songoro ni nani? Huyu Sheikh Hassan ni nani? Sheikh Zuberi Bizimani nani? Msimamo ya wanazuoni hawa na wale ambao watu mustakimina katika dini, unajua bila shaka nikienda kuoa kwenye nyumba ile, ndoa yangu itasalimika, kwa sababu baba wa binti atamwelekeza binti yake malezi yaliyokuwa mazuri na ataisimamia ndoa yao. Ndoa nyingi leo zinavunjika kwa sababu sisi tunaoa shaghala baghala. Unajiamulia kuoa tu kwa sababu ya kutimiza ghariza na hisia katika mwili wako. Miongoni mwa malezi ambao ni muhimu sana, wazazi tunavunja haki za watoto wetu, tunawadhulumu watoto wetu, tunawaharibia maisha yao. Sisi wazazi ni kwa sababu haturidhiki katika ile neema ambayo walikuwa nayo watoto wetu. Wanasema wanazuoni, urdhu ala abnaikum kulla yawm, mzazi, ebu weka desturi kila siku ridhieni watoto wenu. Kila ukiamka asubuhi mridhie Mwanao kwa hali aliyokuwa nayo kila siku, wad'u lahum fi hudurihim wa ghiyabihim. Ukitaka mtoto wako awe mwema, wewe mzazi muombee sana dua kijana wako akiwa yuko mbele yako, hata akiwa hayupo mbele yako. Dua ya mzazi kwa mwanaye Allah ameijalia kuwa kabul. Muombee sana mwanao dua za kheri na uwaridhie watoto wenu. Kisha akasema waj'alu adhanuhum tasma'u ridha alayhi, wakati mwingine yafanye masikio ya watoto wenu wao wanasikia mambo mazuri katika masikio yao juu ya wazazi wao. Bahati mbaya, kuna wazazi kazi zao ni kutoa maneno makali juu ya watoto wao. Tufahamu mambo hayo yanawaharibia maisha yao, tunawaangamiza watoto wetu. Mpe mtoto furaha kila akiwasikia wazazi wake. Wazazi wanamtaja mtoto wao kwa wema, wakimwelekeza wanamwelekeza kwa wema, kwa utu. Wanasema wala taghdhabu alayhi, usighadhibike juu yao akifanya kosa kidogo. Subhanallah, dunia imesimama, umemghadhibikia, unamwonyesha ghadhabu zinapitiliza mipaka. Dunia hii inawasubiri watoto wenu nje, iwalee malezi ya kishaitani. Wewe mzazi, mtoto anapoteleza, mchukue, mpe nasaha njema, asikie maneno yaliyokuwa mazuri, mwelekeze katika mambo ambayo yatamsaidia, mkhofishe baina yake na Mola wake. Usimghadhibikie ikapelekea umempa unyonge, akaona aende kutafuta nusra wapi. Kuna watoto wakikaribia majumbani mwao wanaona kana wanakwamba jela, watamkutaje baba yake katika hali ile, watamkutaje mama yake katika hali ile? Wanapokelewa na shutuma mbalimbali. Haya yanasababisha maporomoko ya maadili kwa watoto wetu. Urdhu ala dhuriyatikum, waridhieni watoto wenu ambao mlokuwa nao. Ala yakfihim suubatu lhayat wa mashakiluha. Wazazi mmetoka huko dunia ile, hii dunia mliopo hivi haiwezi kuwapa funzo juu ya hawa watoto ambao leo tunataka uwe ni umma uliokuwa mzuri. Watoto wanaishi katika maisha magumu sana. Wanapokwenda maskuli kule wanakutana na changamoto nyingi. Baadhi ya shule walimu watawatongoza, wanafunzi wenzao watawatongoza, mabarabarani watakutana na mbwa mwitu, watapata changamoto nyingi. Wanajizuia kwa kumhofia Mola wao. Hizo zote ni tabu ambazo wanakutana nazo mabarabarani. Sisi wazazi tuwasapoti, tuwaelekeze, wakiingia ndani ya majumba yetu waone wameingia janna ya ulimwengu. Tusiwafanye watoto wetu wakituona sisi wanakaraika katika nafsi zao, pengine wengine wanajuta kwa nini sisi tumewazaa. Sisi tuwe sababu ya kuwatengeneza watoto wetu. Maimamu wote wakubwa kina Imamu Shafii wameelewa na mama yao na mama zao. Imamu Shafii, Ibn Hajar Asqalani, kina Abu Hanifa, kina Ibn Taymiyyah, kina mama ndio wamewaandaa wakawa maimamu. Kwa mna nafasi kubwa mno ya kuwalea watoto wenu katika maadili yaliyokuwa mema. Nyinyi tunawatanguliza kwa sababu mara nyingi mioyo yenu Na sisi ndio tumehusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ayu nasa ahqqu bi sahabati? Qala ummuk thumma ummuk thumma ummuk thumma abuka. Nyinyi mmetangulizwa na sheria, basi jitahidini kutengeneza umma. Lakini la tuallimi ibnatik, la tuallimi ibnatik, usimfundishe mtoto wako kaifa tarkus, jinsi ya kucheza. Usimfundishe mtoto wako jinsi ya kucheza bolingo. Utajuta ukiwa ndani ya kaburi lako. Bal alimiha kaifa tusalli, mfundishe namna gani ya kushika udhu, namna gani ya tahara, namna gani ya kuswali. La tulaqiniha kaifiyati alghina, msiwafundishe watoto wenu jinsi gani ya kuimba. Na leo bahati mbaya kwenye social media hizi anatokea mzazi mughaffal, anampiga video kidogo binti yake au kijana wake anaimba, kisha anaweka kwenye status. Kesho mtoto kapata maradhi, kaugua, hasadi mbaya imempata, sababu kubwa ni wewe. Usimfundishe namna ya kuimba, lakini lakiniha kaifia tilawati alquran, mfundishe jinsi gani ya kusoma Qur'an binti yako. La taj'al masahiqa tajmil zinataha, usimfundishe mtoto wako na ukamfanya yale ma makeup ndiyo mapambo ya binti yako, bal zayinha bilhijab, mpambe binti yako mapema aizoe hijabu au ndiyo vazi lake. Wallahi thumma wallahi, utaulizwa siku ya Kiyama, pambo uliokuwa umepewa, neema uliokuwa umeruzukiwa, sawa uwe baba au uwe mama. Allah anapokupa watoto shukuru sana. Kuna ndoa nyingi zimeachika kwa sababu wamekosa watoto. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Allah anasema yahbu liman yashau inatha. Allah kwa rehema zake kati ya mume na mke anawapa kwa mapenzi yake Allah zawadi, baba na mama anawapa watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na wengine anawapa watoto wa kiume tu, hawapi watoto wa kike. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au anawachanganyia watoto wa kiume na wa kike. Wayaj'al man yashau aqima, na Allah anaweza akataka wengine akawanyima watoto kabisa. Wewe umepewa mtoto, shukuru, mlee, akusaidie ukiwa ndani ya mwanandani, angalau mwelekeze mtoto mwema anatakiwa aweje. Wewe unampeleka masukuli huko, unalipa university na gharama kubwa, unafanya hivyo, lakini kumbuka kumfungulia Qur'ani na Sunna, mfundishe ili awe mtoto mwema. Mtume anasema idha mata ibn adam inqata amalu, mwanadamu anapokufa matendo yake yanakatika, ila thalatha. Miongoni mwa hayo waladin salih, mtoto mwema. Utampataje mtoto mwema? Na sisi fikira zetu tunataka tuandae mainjinia, tuandae maprofesa, tuandae wachumi, tuandae kadha wa kadha wa kadha. Tunasahau kumwandaa mtoto awe mwema. Wakati huo wewe uko ndani ya shimo la kaburi, unaishi mule mpaka siku ya Kiyama, hujulikani ni lini. Huna dua ya mtoto wako, sababu hukumwandaa wewe, ulimwandalia dunia, kaipata dunia, umemwachia dunia. Haina maana haramu kumfundisha mtoto handasa, uinjinia, sio haramu, na Uislamu unataka hivyo, lakini iwe elimu ya pili baada ya elimu ya kwanza. Qala Allahu qala Rasul.